Nimewaita hapa tuweze kuongea mambo mawili mawili matatu tu kuhusiana na kazi ambazo tumekuwa tunazifanya na mambo ambayo yamekuwa yanajitokeza hapa nchini. Kabla sasa sijaenda huko nako nataka kusema, niwakumbushe tu kwamba amani na utulivu wa taifa letu ni jukumu la kila mmoja wetu, si jukumu la vyombo vya upelelezi peke yake au taasisi moja moja. Ni jukumu la kila Mtanzania aliyoko hapa nchini. Kwa hiyo kama ikitokea mmoja kati yetu analeta mambo ambayo yanaashiria kuvuruga amani na utulivu wa taifa letu, basi kila mmoja wetu anayo haki ya kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinakomeshwa. Ninaposema hivyo ninamaanisha pamoja na mambo mengine, usalama wa kila mtu mmoja mmoja, mali zake na hali yake ya kuishi kama Mtanzania au binadamu katika nchi yetu, katika hali ya kutobuguziwa na kuthaminiwa utu wake. Hivi karibuni kumekuwa na vitendo vya mtu mmoja anaitwa Ahmed Abdulkarim Mdhihili. Huyu amekuwa anatumia majina ya watu tofauti tofauti. Leo atafika anajiita mimi fulani, mtoto wa fulani. Anawatapeli akina dada au akina mama sana sana ambao wanaonekana wana uwezo. Wanaenda kwenye hoteli, anawekea dawa, ananunua aina fulani ya dawa nazifahamu, lakini naomba nisizitaje. Ananunua kwenye pharmacy, anawekewa kwenye vinywaji, soda na juice. Wakishalewa anaingia nao hoteli tena hizi kubwa kubwa, anawabaka, anawaingilia kinyume na maumbile na anawaibia fedha zao. Amefanya hivyo kesi moja, akaenda mahakama ya Kinondoni kapewa dhamana. Akiwa kwenye dhamana akaendelea na vitendo hivyo hivyo, na anafanya hivyo mpaka kwa watu raia wa nje ya nchi. Sasa baada ya kubaini hilo, pamoja kwamba watu wamekuwa wanasema dhamana ni haki ya mtu, lakini hakuna haki isiyokuwa na mipaka. Tunaposema haki za binadamu mmoja mmoja, awe mshtakiwa au nani, lazima na ni vizuri tukawa tunaangalia na haki za waathirika wa makosa, victim of crime. Tunahitaji kubalance haki ya mshtakiwa na haki ya waathirika wa yale makosa. Sasa baada ya kubaini, nimegundua wapo wengi hapa Dar es Salaam ambao wamefanyiwa vitendo vya namna hiyo, na wengi wameolewa, wana familia zao na watoto, na wengine ni watu wakubwa tu, sio watoto wadogo. Ile kesi ya Kinondoni nikaifuta, nikafungua maombi mahakama kuu, mahakama ya Kisutu, kwa sababu wengi wamekuwa wanaogopa kwamba amekuwa anawatishia na anachukua zile picha akishawafanyia vitendo hivyo wakiwa hawajitambui, anachukua zile picha anarusha kwenye mitandao. Nasema sasa, kama usiponikubalia naomba 500,000. Usiponikubalia sasa picha hii hapa nitairusha tena nyingine kwenye makundi. Sasa hii tunaita extortion, na anawafanya wale ambao wamefanyiwa waishi maisha ya hofu na ya kudhalilika. Ni vitendo visivyokubalika. Nimepeleka maombi katika mahakama ya Kisutu tarehe 21, bahati mbaya mambo yakawa mengi. Maombi namba 6 ya mwaka huu kuhakikisha kwamba majina ya waliofanyiwa vitendo hivyo na majina ya mashahidi yasitajwe mpaka kwenye hati ya mashtaka, na majina yao mashahidi wale yasitajwe wakati wa kutoaji wa kesi inapoendelea. Na mahakama ikakubaliana na hayo maombi baada ya kuona uzito wa matukio jinsi yalivyo. Kwa hiyo kutokana na hayo nikawa nimesajili kesi kadha wa kadha ambazo majina na zenyewe sitatajwa. Kuna kesi namba 85 ya mwaka huu, kesi ya uhujumu uchumi, na najua ni kwa nini nimeiweka kesi ya uhujumu uchumi. Kuna kesi namba 83, kuna kesi namba 69, na kesi namba ngapi? Zipo kesi 4. Zote hizi ziko mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Niwaombe sasa wale wote ambao wamefanyiwa vitendo hivi wasihofu, Kuja kutoa ushahidi, kwa sababu kesi zao zitaendeshwa pasipo kuwepo mtu. Na niwaombe waandishi wa habari na watu wote watakaokuwa na kwenye eneo hilo, zitafanyika in camera. Hamtaruhusiwa kutoa majina ya mashahidi wale au waathirika wa vitendo vile. Sababu ni moja ya msingi tu. Mtu amefanyiwa nyuma na mbele, alafu ameolewa, unaenda kuyatoa kwenye public ili iweje? Ana mke na watoto. Ukiwa ni wewe ukifanyiwa hivyo utafurahi? Ni lazima au ni vizuri tukalinda utu wa Watanzania wenzetu. Tusikubali vitendo vya watu wachache kuendelea kuchafua nchi yetu na kufanya haya yanayofanyika. Kwamba alikuwa anafanya shughuli za udhalilishaji, lakini wamefungulia kesi ya uhujumu uchumi. Kama amenisikiliza vizuri, alikuwa anawabaka, sawa, ambaye ni rape, anawaingilia kinyume na maumbile, anawanywesha dawa kwenye vinywaji, anaweka dawa ambazo alikuwa ananunua kwenye pharmacy fulani, lakini akishamaliza anawaibia zile fedha. Ni wizi. Wizi ni kosa tangulizi la makosa ya utakatishaji fedha haramu. Sasa hizo fedha alikuwa anachukua anazipeleka wapi? Tunaendelea na investigation. Kwa sababu kwa mtu mmoja tu alimuibia milioni 6. Ndio maana kasema pamoja na mengine nimefungua kesi ya uhujumu uchumi, utakatishaji wa fedha, kwa sababu alikuwa anaiba. Kwa hiyo si kosa moja tu alilokuwa amelifanya. Kuna yale ya kuimpersonate, kujifanya mimi ni John wakati yeye ni Abdullah. Sawa. Ninao kwenye charge sheet au kwenye hati ya mashtaka ni zaidi ya watu watano ambao nilionao, lakini wengine kwa sababu ya hofu walizokuwa wanatishiwa walikuwa wanaogopa kuja. Ndio maana nimetoa wito wasiogope, waje watoe maelezo yao. Sura zao na majina yao hayatatolewa hadharani. Wapo wengi. Kwa taarifa nilizonazo kutoka polisi ni wengi zaidi.